Habari za asubuhi. Sidhani kama kuna wageni. Haya, wadogo zangu hamjambo. Mimi kwa majina naitwa Athilio Choga. Niko kikosi cha usalama barabarani mkoa wa Arusha. Kazi yangu kubwa ni kutoa elimu kwa umma kuhusiana na masuala ya usalama barabarani. Kwanza kabisa niwapongeze kwanza kuwepo mahali hapa kwa sababu ni jambo la kushukuru Mungu kutuwezesha kufika sehemu hii kwa ajili ya kuweza kupata elimu hii ambayo Elimu Afrika wanaitoa na sisi tuweze kwenda kuitumia tuweze kuleta tija kwa taifa na kwa familia zetu pia. Lakini wakati tunapokuja wote tumetumia barabara. Kama tumetumia barabara basi tumetumia barabara, tumetumia njia. Kwa maana ya kwamba sasa mada ya kwanza ambayo inapaswa kuzungumzwa hapa ni mada inayohusiana na utembeaji au utumiaji wa barabara kuja kwenye maeneo mbalimbali. Kwa hiyo lazima kila mtu anapotembea, anapotoka nyumbani kwake lazima atumie barabara. Kwa hiyo barabara hii ndio inatuongoza kuja sehemu ambapo tunakwenda kwa ajili ya kufanya shughuli mbalimbali za kijamii. Kwa hiyo barabara ndio msingi wa maendeleo ya taifa, ndio msingi wa maendeleo ya jamii, ndio msingi wa maendeleo ya familia, ndio msingi wa maendeleo ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo barabara hii ndio inayotufanya sasa watu tukutane. Sasa kwenye matumizi ya barabara lazima matumizi tuyafanye ambayo yako sahihi. Usipofanya matumizi sahihi ya barabara, tunasema tegemea ajali. Unapotegemea ajali kwa kutokufanya matumizi sahihi ya barabara, maana yake unapata vifo, unapata ulemavu, unapata uharibifu wa mali, lakini vile vile unapoteza muda mwingi sana kushughulikia madhara ya vifo na madhara ya majeraha, lakini na madhara ya kupoteza, ya kuharibu mali. Sasa ni nani anayetumia barabara? Mtumiaji wa barabara kimsingi ni mtu mmoja anayeitwa mtembea kwa miguu. Lakini mtu huyu mmoja anabadilika badilika nafasi yake, anabadilika badilika jina lake kulingana na sehemu alipo. Umetoka nyumbani kwako, wewe ni mtembea kwa miguu, unatembea unaenda nje ya nyumba yako. Ukishafika pale nje ya nyumba yako utasema, aha, basikeli yangu niliiweka wapi? Gari langu nimelipaki wapi? Lakini je, daladala ziko wapi? Bado ni mtembea kwa miguu. Sasa hapo ndipo unapoanza kubadilisha kundi. Mimi nitatoka nje ya nyumba yangu, nitakuta sehemu nilipoegesha gari, nitabadilika, nitakuwa dereva wa gari. Je, ninapoendesha gari, sheria inanitaka nifanye nini? Nitii sheria zote za usalama barabarani ambazo zimetungwa kwenye kanuni ya 168 ya mwaka 1973 ambayo imekuja kufanyiwa marekebisho mwaka 2002 kwamba lazima sheria zote niweze kuzifuata za uendeshaji sahihi wa gari langu. Lakini nimetembea kwa miguu nikabadilisha kundi nikawa mwendesha baskeli. Ninapoendesha baskeli napaswa niendesheje barabarani? Sheria inajieleza wazi kwamba lazima uendeshe upande wa kushoto wa barabara, uende uelekeo sawa na vyombo vingine vya moto vinavyokwenda, lakini baskeli yako iwe na vifaa vyote vinavyotakiwa kwenye baskeli yako, nikimaanisha breki, kengele, peda zako zisiwe na misumari, lakini wewe mwenyewe uwe umevaa kofia ngumu, ili pale bahati mbaya za ajali zikitokea, unapoanguka madhara yawe ni machache. Lakini unabadilisha kundi tena, mtu mwingine anasema mimi sina baskeli wala sina gari nyumbani kwangu. Ninapobadilisha kundi nahitaji kwenda sehemu nyingine, nitakuwa naona mtu wa namna gani? Nabadilisha kundi naenda kupanda basi, nabadilisha kundi na kupanda basi dogo, kupanda daladala, pale ninaitwa abiria. Je, abiria wajibu wangu ni nini ninapokuwa kwenye chombo cha moto? Kwamba wajibu wako ukishakuwa ni abiria, kwanza kabisa tunasema utambue uabiria wako unadumu kwa muda gani, kwa maana ya kwamba ninatoka wapi ninakwenda wapi. Je, ninaenda safari za mikoani? Kwa hiyo ile niweze kuita abiria bora au abiria anayetii sheria, ni lazima nikate tiketi mapema. Unapokata tiketi unaingia mkataba na msafirishaji kwamba unapaswa kusafirisha kuanzia point A kwenda point B. Kwa hiyo tiketi yako lazima uhakikishe imejazwa inavyotakiwa. Sasa tumeshuhudia tiketi nyingi hapa, mtu akisafiri ukuta imeandikwa tu ati A Choga amemaliza. Alafu unatoka wapi? Ameandika tu AR sijui kwenda BA BAT amemaliza. Mkataba wako unakuwa haujakamilika. Pale utakapokuwa unakuja kudai haki za kimkataba unakuwa na mapungufu. Yule ambaye ana dhamana sasa.
Wewe mkataba wako uliokamilisha kuujaza unatakiwa upate fidia zake, atapata vigezo vya kukuondoa kuacha kuhudumia, hasa makampuni yanayotoa bima. Kwa hiyo lazima uhakikishe nimekata tiketi ambayo imejazwa nadhifu kwenye kila sehemu ambapo napaswa kwenda. Lakini nitakapokaa kwenye gari natakiwa nifanyeje? Kwanza tunasema tunapoingia kwenye gari, kaa, funga mkanda wako wa usalama. Mkanda wa usalama unapoufunga unakuzuia na athari mbalimbali ambazo unaweza ukazipata pale bahati mbaya ya ajali inapotokea. Nasema bahati mbaya ya ajali kwa sababu ajali tunasema ni kitu cha dharura, ni kitu cha bahati mbaya ambacho binadamu hakukitegemea. Ijapokuwa 80% ya ajali zinazotokea haziwi ajali, zinakuwa ndani yake zina uzembe, zina kutokujali. Ndio maana tunaenda kupata ajali na kupoteza vifo na kupoteza maisha ya watu wengi. Lakini wewe umeshakuwa abiria ndani ya gari lako, kazi yako ni kufuatilia mwenendo wa chombo chako, mwenendo wa dereva anayekusafirisha wewe. Sasa kama dereva anaendesha gari, unaona mmeanza safari yako vizuri, mnaenda safari yenu safi, lakini jinsi anavyozidi kwenda, unaona huyu dereva sasa amechukua maji ya Kilimanjaro makubwa, anakunywa maji yake, lakini jinsi anavyozidi kunywa maji, unamuona anatoka jasho. Sasa kwa nini anakunywa maji huyu mtu alafu anatoka jasho, wakati maji haya ni transformer kwa uso, anapooza mwili wake na anatoka jasho, au wakati mwingine jasho linamtoka kubwa? Lazima umfuatilie, useme huyu kutakuwa kuna kitu. Kwa hiyo mfuate, au muite kondakta kama ni basi kubwa, muite, mwambie hebu muulize dereva kwa lugha rahisi tu, mbona naona kila jinsi anavyozidi kwenda anabadilika, anatoka jasho, asije akawa anaumwa. Kwa hiyo kama anaumwa asije akaenda akatutumbukiza kwenye mtaro akatumaliza. Dereva anayejitambua, anayejua wajibu wake, akishaelezwa vile atachukua hatua kwamba inawezekana kweli nakaa siko vizuri. Sasa tunasema hivyo kwenye maji yale, inawezekana ameweka vionjo vingine vile vinavyomuongezea vinamfanya awe atoke jasho. Maana ya wanasema siku hizi wanaweka nini bombardier. Hiyo unakuwa na kulikonyagi ile kubwa kwa sababu ni nyeupe rangi yake, akishaichewa na anafungua ile maji anaweka mle ndani. Kwa hiyo jinsi anapozidi kuendesha gari, yeye anazidi kunywa, kumbe anatumia tu kulewa. Sasa unapotia ulevi ndani ya mwili wako, kisayansi umetia sumu. Sumu ni lazima mwili uhangaike utafute namna ya kuitoa ile sumu. Kwa hiyo mifumo ya utoaji taka mwilini inabidi ianze kufanya kazi kwa nguvu sana ili kuhakikisha kuwa zile sumu zinatoka mwilini. Sasa ndio maana tunaona sasa mtu mwingine ataanza kujisaidia haja ndogo mara kwa mara, mtu mwingine ataendelea kutoka jasho kama nilivyosema, anatoka jasho sana, mwili unakuwa katika harakati za kuhangaika kumtoa huyu adui aliyeingia ndani ya mwili. Kwa hiyo wakati huo sasa kuna mifumo ambayo sasa inaacha kufanya kazi kwa kutumia mfano, tunasema binadamu kama alivyo binadamu, kichwa chake tunasema na ubongo wa aina tatu, kwa maana ubongo wa mbele, ubongo wa kati na ubongo wa nyuma. Kwa hiyo kuna baadhi ya ubongo unaacha kufanya kazi. Mfano tunasema ubongo wa mbele unajua na control pituitary glands zote na kumbukumbu na kadhalika, lakini vile vile ubongo wa kati tunasema central balance. Kwa hiyo mtu huyu kwa muda huu ambao ana sumu taka ya pombe mwilini, amelewa, kuna haja gani ya kubalance mwili wake? Kwa hiyo ubongo wa kati unastop kazi yake. Kuna haja gani ya kutunza fikra na kumbukumbu na control vitu vingine mwili wake? Kwa hiyo ubongo wa mbele unastop kazi yake, unaungana na ubongo wa nyuma kuweza kuondoa hizi, kushirikisha mifumo ya utoaji taka mwilini iweze kutoka taka mwilini. Sasa kwa muda huu hata kumbukumbu zile zinapotea. Sasa dereva yuko spidi 120, muda huo kumbukumbu hana. Maana yake hata kwamba yuko spidi 120 hajui. Kwenye kona ambayo anapaswa kukata na spidi 30 au 20, atalala nayo na spidi 120 kwa sababu kumbukumbu wakati ule hakuna. Tunachotegemea ni nini? Ni vifo na kuanza kusema jamani, msiba huu ni wa kitaifa. Sasa hilo hatulitaki. Lazima tushirikishe watu wote. Wewe kama abiria, fuatilia mwenendo wa dereva wako. Lakini umepaza sauti ndani ya gari lako, akakwambia wewe huwezi kuniambia kitu chochote, kwa sababu ndio changamoto nyingi ambazo tunazipata namna hiyo. Unaenda sasa unasema kwa sababu huyu hataki kunisikiliza, na uhakika nitakutana na askari mahali popote pale, na bahati nzuri askari wako wengi barabarani. Utakapokuta askari usiogope, mwambie askari kwamba dereva huyu, hebu muangalie alivyo. Jinsi ulivyotoka tumeona huyu mtu anakunywa maji, lakini ya maji yale anayokunywa yanazidi kumbadilisha hali ya tunayomuona ya kawaida, na hivyo tuna wasiwasi, inawezekana ndani yake kukawa kuna kilevi. Kwa hiyo tunamuomba kuchukulia hatua haraka. Askari atampima ulevi bila kutumia mashine za kupima ulevi. Ikibainika na ulevi, maana yake hata safari ile hataendelea. Ikibainika na mapungufu katika afya yake inayompelekea katika hali ya kubadilika muonekano tofauti na mwanzo wa safari ilipoanza, maana yake hata safari yake ile hataendelea. Sasa utapata usumbufu kidogo wakati wa kutafuta dereva mwingine wa kuweza kuendelea na safari yake, lakini misemo ya Kiswahili inaishi vizuri, inasema kawia ufike kuliko kuwa na haraka haraka ambayo haitakuwa na baraka.
Lakini haya yote yatatekelezeka tu endapo kila mtu atauondoa uoga, atakuwa na hofu kwamba jinsi gari hili linavyokwenda na hakika hatutafika salama mwisho wa safari, na lazima nichukue hatua. Lakini kuna katika mtembea kwa miguu yule mwingine anabadilisha kundi, awe abiria kwenye basi, anaenda kuwa abiria kwenye pikipiki. Sasa anapokuwa abiria kwenye pikipiki, tunasema pikipiki hizi ni usafiri ambao unaturahisishia kufika safari tunapokwenda. Lakini safari hizi pia zinaongezeka, zingine zinakuwa safari za kwenda mbinguni, kwa maana ya kwamba watu wanashindwa kutii sheria, wanashindwa kutii taratibu, wanashindwa kutii kanuni ambazo zinatusimamia kwenye usafiri wa hizi pikipiki. Na bahati nzuri, wateja wengi wa pikipiki ni akina mama, ndio walio wengi, na tafiti tulizo nazo ni akina mama. Sasa akina mama wamesuka nywele zao, ameweka rasta zake nyingi. Tunasema ukipanda pikipiki lazima uvae kofia ngumu. Sasa ukimuona jinsi alivyovaa kofia ngumu, pale anashughulikiwa na askari pale, anavaa kofia ngumu, ameiweka kwenye nywele zake zimekaa kule juu kabisa. Hata ile kamba kushuka ije ishike kwenye kidevu huko haiwezi kufika. Lakini ameegesha ile kamba anakwenda anasema nimevaa kofia ngumu. Pikipiki ikiumba tu ile kofia inatangulia, inaenda kuanguka kushuka ambapo ni sehemu salama. Alafu wewe unapokuja kuanguka unaanguka sehemu ambayo ni hatari, sehemu ambayo ni ngumu, sehemu ambayo ina mawe na kadhalika, unapasua kichwa. Matibabu ya kichwa Tanzania sijui hospitali gani inatibu, bado sijaona. Utaishia kwenye ukichaa nyumbani kwako, kama hujafa utakuwa kichaa nyumbani kwako hapo, lazima uweke sasa watu wa kuangalia. Hasa madhara ya huo ukichaa hapo nyumbani ni mengi. Nasema muda ni mfupi, ningeweza kuongea mengi zaidi, lakini siku nyingine na hakika Elimu Afrika itatupa nafasi kama masaa 5 tuweze kuzungumza ili walau tuelewane. Sasa nasema kwa ufupi, kwa maana ya nini? Nyumbani mko watu watatu. Mtakapokuwa watu watatu, mmoja wapo ameumia, maana uzalishaji wale watu watatu unapungua, wanakuwa ni watu wawili. Sasa wanapokuwa watu wawili, watu wawili wale tena wanapungua, anabakia mmoja, kwa sababu yule mmoja lazima abaki kumuuguza yule aliyeumia. Kwa hiyo huyu mmoja lazima aongeze juhudi ya kufanya kazi ili apate zaidi kwa ajili ya kuchukua nafasi za hawa watu wawili. Sasa je, hapo hujaanzisha umaskini nyumbani? Lakini kumbe ungetii taratibu, ungetii sheria, ungetii kanuni, familia yako ingekuwa tajiri. Familia yako ikishakuwa tajiri, kwa maana wazalishaji wanakuwa wengi, maana yake taifa limekuwa tajiri, kwa sababu serikali sio inakujengea ghorofa kila mtu mmoja, inakufungulia biashara kila mtu mmoja. Hapana, juhudi zako wewe ndizo zinazokufanya ionekane taifa fulani limepiga hatua. Sasa kwa ajali hizi ambazo zinaendelea kutokea, kwa ajali hizi ambazo sisi tunazisababisha, hakika ndoto ya kwamba tutafikia sehemu ambayo tutakuwa na uchumi wakati inaweza itimie kama tutachukua hatua. Kwa sababu muda ni mchache, naomba niishie hapo. Asanteni kwa kusikiliza.
Hatujaelimika. Pigieni makofi tena. Lengo kuu la Elimu Afrika actually ni kuibua yale mambo ambayo mara nyingi hatuyapati, hasa labda kwenye silabasi zetu, kwa mfano usalama barabarani. Zaidi ya kufundishwa zile alama za barabara, hakuna elimu zaidi. Kwa hiyo ndio maana tunajaribu kuibua watu ambao watatoa hii elimu na watu wengi waweze kuelewa. Kwa hiyo niseme kuna kushukuru sana. Kuna maswali yameulizwa na profesa hapa, kwa hiyo atayajibu kwa ufupi.
Swali lake anauliza kwa nini waendesha pikipiki hawafuati sheria za usalama barabarani? Mimi kwangu majibu yangu ni rahisi sana. Tunasema ni makusudi. Watu na wimbo mmoja tunaimba tunasema makusudi makusudi, mtu anaitikia makusudi tu. Hebu wote tuitikie hivyo, sawa? Makusudi makusudi. Makusudi tu. Kutokuvaa kofia ngumu. Makusudi tu. Kutokufunga mkanda ndani ya gari. Makusudi tu. Kutembea holela holela barabarani. Makusudi. Kujiendesha kwa mwendo wa kasi. Makusudi. Kutokufuata sheria za usalama barabarani. Makusudi tu. Ndio jibu langu huwa linakuwa ni makusudi, kwa sababu kazi ya jeshi la polisi tunasema dereva yoyote kabla ya kuingia barabarani lazima aende kwenye shule za udereva asome sheria za usalama barabarani. Baada ya hapo aende kutumia chombo chake barabarani. Kwa hiyo akienda kinyume na sheria, maana yake huyu mtu anafanya makusudi. Lakini swali la pili akasema, kwa nini trafiki hawasimamishi wapanda pikipiki? Ni kweli tunawasimamisha, lakini ni kweli hatuwasimamishi. Sijui kama naeleweka, eh? Tunakubali kutokubaliana. Sawa eh? Tunawasimamisha, lakini tunapomsimamisha anayejitambua kwamba ana makosa akifika pale karibu yako anachokwambia si I say bro ni aje? Achana temana na mimi bwana huyu. Je, utamfukuza mtu wa pikipiki? Hapana. Lakini tukaja baadaye tukasema kwa nini hawa pikipiki wasifukuzwe? Tukaanza na utaratibu fulani.
Tujaribu kumfukuza tuone kama atakuwa na hofu atasimama, lakini tukajaribu kidogo tu, tukajikuta baadhi ya wale ambao wanakataa kusimama, anapoendesha pikipiki yake anakuwa anakimbia, amempakia mdada hapo nyuma, mdada mwenyewe kakaa kidada. Nikisema kikaa kidada, maana yake amekaa upande mmoja, sio ukaaji salama kwenye pikipiki. Lazima ukae kiume, mguu mmoja uwe kushoto kulia, mguu mmoja uwe kushoto, unatengeneza balance. Kwa hiyo abiria mwenyewe kakaa kidada. Sasa pikipiki ile inaanza kukimbia, dereva anapokimbiza ile pikipiki ana hofu ya kwamba nyuma anafukuzwa askari. Kwa hiyo muda wote anaoendesha anaenda kidogo, anageuka nyuma, yule askari kufukuza bado yupo. Akija kugeuka mbele anakuta ameingia nyuma ya lori, yuko ndani ya gari. Tukajikuta sisi ndio chanzo cha ajali. Tukasema hapana, mkombozi wa fikra siku zote ni elimu. Hebu tuandae makongamano mengi, tuwaelimishe hawa waendesha pikipiki, wowote wanaofanya biashara ya pikipiki au ustaarabu kidogo ambao mnaona unaanza kupatikana kwa watu wa pikipiki, hasa wa katikati ya mji hapa, ni kwa sababu ya jitihada ambazo jeshi la polisi linafanya kwa ajili ya kuweza kuwaelimisha pamoja na asasi mbalimbali wakiwemo Elimu Afrika. Lakini sambamba na kuwasimamisha, wanaosimama ni wale ambao tumeshawafikia kwenye vituo vyao, tukawapa elimu kwamba ukikataa kusimama ni kosa la kwanza, lakini ukikataa kusimama ni hatari kwako, kwa sababu inawezekana taarifa zilizopatikana muda mfupi kwa huyu askari zilisema wewe ni jambazi, huyu mtu ametoka kupiga njiro, pikipiki yake iko hivi, yeye ni mweupe, amevaa koti jeusi, kwa hiyo hiyo pikipiki inakuja kwa mwendo wa kasi sana, isimamisheni. Ukisimamishwa ukakataa kusimama, inawezekana ukapigwa risasi, kwa maana ya kwamba huyu mtu ni jambazi. Ile taarifa za nyuma ambazo tumepokea taarifa zake na tukawa tunazifanyia kazi, lakini yeye ameshindwa kutii amri na hatimaye tumechukua hatua zinginezo ambazo zimemsababishia kifo au zimemsababishia majeraha. Kumbe Mungu wangu aliyejeruhiwa hata kwa hatia. Sasa kwa nini usisimame? Kwa hiyo baadhi sasa ya wale waendesha pikipiki walio maeneo ya katikati ya miji haya wanaanza kuelewa faida ya sheria na madhumuni ya sheria. Na kwa taarifa tu, Mheshimiwa Profesa, kwenye jiji la Arusha tuna pikipiki zisizopungua 6,400 jiji la Arusha tu hapa, lakini vile vile tuna vituo vya waendesha pikipiki visivyopungua 378 ambavyo vile tumevifikia na kuvisajili kwamba hivi ni vituo vya pikipiki. Lakini viko ambavyo hatujavitambua, viko vingi 378 viko ambavyo hatujavitambua ambavyo wenyewe vinajitokeza nyakati za usiku, kwamba wanasema ni popo, ambao kwa sasa ndio wanatusababishia ajali nyingi, kwa sababu kwa asili ya watu, kwa sababu ya hali yetu ya maisha ya chini, unaposema nahitaji kusafiri au kufanya kazi usiku, mchana huwezi kulala kwa sababu ya asili yetu kwamba nalala mchana ili niweze kupata nguvu ya kufanya kazi baadaye, maana mchana unaendelea na kazi nyingine. Kwa hiyo unapoenda usiku kuendelea na zile kazi, sasa kuitwa wewe popo, unaenda ukiwa katika hali ya uchovu. Ukishachoka unawezekana ukawa unaendesha pikipiki ukiwa umelala. Sasa umelala, unakuja usiku unapinda kulia, kumbe unapitia kwenye gari, mwisho hii ni ajali. Kwa hiyo hizo ni changamoto ambazo tunazipata kwenye utendaji wa hizi kazi, lakini tunasema kila mtu awajibike kwenye nafasi yake, mzazi awajibike kwenye nafasi yako, muelimishe mtoto. Lakini kubwa zaidi kwenye swala la pikipiki, mtoto chini ya umri wa miaka 9 sheria inamkataza kupanda pikipiki, awe ni dereva awe ni abiria. Lakini pikipiki hizi ndio daladala za kubeba watoto wetu shuleni. Tuchukue hatua kwa ajili ya kulinda maisha yao.